Kwa mara ya kwanza kabisa Rais amefanya kitu cha pekee kuhakikisha kwamba vijana wetu wengi wasiokuwa na ajira sasa wanaweza kujiajiri kwa kuweza kukopa na kuweza kurejesha kwenye mfuko huu. Kwa hiyo tumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na mambo makubwa na miradi mikubwa aliyoleta katika mkoa wetu na katika wilaya yetu. Hili ni jambo la pekee kabisa. Vijana wengi wanalalamika hawana ajira, hawana ajira. Sasa ajira imekuja moja kwa moja katika kupitia mfuko wetu wa utamaduni. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi tunasema mitano tena kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya. Mkopo huu unakwenda kugusa at least 80% ya ambao ni vijana. Sasa ni ubunifu wa vijana wenyewe kuona kwamba ninapaswa kufanya kitu gani ili niweze kukopa. Uoga wetu ndio umaskini wetu, na vijana wakiogopa kukopa wataendelea kubaki maskini na wataendelea kulalamika vijiweni. Naomba sasa vijana wa wilaya ya Mpanda, vijana wa mkoa wa Katavi, tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba tunakopa na tunarejesha kwa wakati.
Naomba nichukue fursa hii ya kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa kwa ajili ya kuwatendea haki Watanzania wenzake. Naomba nimpongeze sana kwa sababu, Mheshimiwa Mwenyekiti, watu watanufaika, watu wataongeza uchumi wao, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, hata yule msuka nywele anaokaa anasuka, kumbe ule nao vile vile ni utamaduni. Anaosuka nywele amekaa nyumbani kwake anasuka nywele. Hata yule kumbe mama yule anaopika vitumbua, kumbe ule nao ni sanaa. Sasa naye yule anawezeshwa. Hasa Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia halmashauri ya Nsimbo, kupitia jimbo la Nsimbo, ninaomba nitoe shukrani zangu za dhati kupitia mkurugenzi wa mfuko wa utamaduni na sanaa, amethubutu kuja katika mkoa wa Katavi, wilaya ya Mpanda, jimbo la Nsimbo, kuhakikisha kuhamasisha Watanzania wakope kupitia mfuko huo ambao mdhamini benki ambazo zinazotoa mkopo huo ni NBC pamoja na CRDB. Naomba nishukuru sana NBC, naomba nishukuru sana CRDB kwa kuona thamani ya kukubali kwa ajili ya Watanzania ili waweze kukopeshwa, ili waweze kupata manufaa kwa ajili ya nchi yao ya Tanzania. Ninaomba kwa sababu tayari kuna kundi kubwa ambalo linaotegemea kukopa. Sasa wale ambao wataopata pesa hizi kwa ajili ya kukopa, basi wakope, warejeshe, waweke imani kwa rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kupata nguvu ya kuendelea kuongeza pesa katika mfuko huu wa utamaduni na sanaa. Na tukiwa waaminifu, nafikiri tutapata kitu kikubwa sana mbele ya safari, kwa sababu rais ataona wanaokopa wanarejesha na wengine ili wakope warejeshe. Itampa nguvu na kuendelea kutafuta pesa na kuweka katika huo mfuko ili Watanzania wote waweze kunufaika na mfuko wa utamaduni na sanaa. Rai yangu, wale wote wana Nsimbo wachukue fomu, wajaze, wakope kupitia mfuko wa utamaduni na sanaa ili waweze kunufaisha maisha yao.
Naamini mfuko huu utawawezesha vijana kujikwamua kiuchumi kupitia vipaji ambavyo wanavyo. Tumezunguka, tumeona vipaji vingi sana, na sasa umepambana, fedha zimekuja. Na mimi nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha tunashirikiana na vijana katika kuhakikisha tunakopa hizi fedha, tunazizungusha katika vipaji vyetu na tunazirejesha ili na vijana wengine waendelee kunufaika. Mheshimiwa Mbunge, nakupongeza, lakini pia nikupongeze mkurugenzi, lakini pia nikupongeze mwenyekiti wetu wa chama. Toka umeingia tumeona mambo mengi yanakuja mazuri na yanatufikia vijana moja kwa moja.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.